Kwa sababu unakuta pale tunashuti kuna mtu anaongea, "He, jamaa ana bomba mdomoni."
Naweza kumezea pilipili kichaa zile ndogo kama 100 zinaingia tumboni afu tena kurudishia. Hivi vizibo vya peni hivi nakumezea zaidi ya 20 afu tena nakurudishia. Njiti za kiberiti nakumezea zaidi ya 20 na kurudishia.
Na mtazamaji, kama unavyoweza kuona maji yamekwisha kujaa kabisa.
Mimi sina mfumo wa kutapika. Mimi hata kama naumwa najisikia vibaya, yani tumbo silielewi, lazima nitoe chakula chote nilichokula, nisafishe kwanza tumbo.
Na mtazamaji, tumehamia upande wa pili ambapo hapa tunakutana na kijana, yeye ana kipaji chake binafsi na mimi siwezi kukielezea, yeye atafunguka na kukielezea zaidi kipaji chake. Kaka, mambo?
Poa, mambo vipi?
Safi. Unaitwa nani na unatokea mtaa gani?
Kwa jina naitwa Peter John. Natokea mtaa wa St. Jema.
Uliweza kugundua vipi kipaji chako?
Talent haiwezi kujificha mwilini. Kwa hiyo nilivyofikisha miaka 10, talent ndo nikaanza kuiona kwenye chakula na kwenye vimiminika.
Yaani sawa, uliweza kugundua ukiwa unakula chakula na vimiminika. Sasa ili kuweza kujua mimi na uwezo, unaweza ukaona kile lile jambo ama ukahisi, lakini ukashindwa kutoa ile action. Sasa wewe uliweza kugunduaje mimi naweza kutumia lita kadhaa za maji na nikaweza kuyarudisha nje?
Sasa hapo ndo mazoezi. Napenda sana kufanya mazoezi ya maji. Napenda sana kunywa maji.
Kwa hiyo kupitia kunywa maji tu ukagundua kipaji changu ni hiki.
Hapana, mimi nilianza kwenye chakula. Mimi sina mfumo wa kutapika. Mimi hata kama naumwa najisikia vibaya, yani tumbo silielewi, lazima nitoe chakula chote nilichokula, nisafishe kwanza tumbo. Kwa hiyo nina mfumo wa kurudisha vitu.
Umezungumza kwamba wewe hauna mfumo wa kutapika ama kurudisha chakula. Ni kwa namna gani? Yani wewe ndo unatoa maamuzi juu ya mwili wako?
Hapo sahihi. Mimi ndo natoa maamuzi ya mwili wangu. Nitoe kitu hiki, nitoe kitu hiki. Kama hapa nimekula chakula, naweza kuonesha hata mfano nimekula chakula gani.
Kwa hiyo wewe unaamua tu ngoja nitapike basi.
Ndio.
Ulianza kufanya vitendo rasmi ulipokuwa na umri gani?
Nikiwa na miaka 10 ndo nilianza hivi vitu hivi hapa.
Umeeleza kwamba miaka 10 ndivyo ulivyoanza kitendo hicho. Pengine ulianza ukiwa shuleni ama nyumbani, na wale waliokuwa karibu yako walikuwa wanakuona vipi?
Nilianza nyumbani, nilianza nikiwa mwenyewe tu, nilikuwa najificha ficha, yani nilikuwa nafanya kwa kujificha ficha. Kama maji hivi, kutoa maji, na nilikuwa napenda sana kujifungia ndani. Natoa maji nakatisha, natoa chakula nakatisha. Kwa maana huwezi kutoa chakula afu mtu yuko hapa. Lazima ajisikie vibaya, lazima ajisikie kinyaa. Kwa hiyo ndo maana nikahamia kwenye maji nikiwa mwenyewe.
Na wale waliokuwa karibu yako walivyokushuhudia ukifanya hivyo, pengine waliweza kujisikia vipi ama walihisi wewe ni mtu wa namna gani?
Hapo alihisi kama mchawi tu.
Ni nani wa kwanza kukuona ukifanya kitendo hiko?
Alikuwa rafiki yangu mmoja anaitwa Elia. Nikiwa darasani nilikula nini? Kuna matunda fulani nilikula. Zambarau. Kwa zile zambarau mimi nilikuwa na meza ni matetele yote. Alafu baadaye nilikuwa namchambulia matetele. Nikiwa darasani alishangaa sana.
Na baada ya kitendo hicho kuonekana, pengine ilichukua hatua gani?
Wakati namrudishia hivyo vitu. Amna, alipokea tu safi. Aliniambia mwanangu na kipaji, inabidi hiko kipaji kifanyie kazi. Kwa mimi nikachukulia kama yeye, lakini ndio hivyo nilimsikiliza.
Tofauti na kurudisha maji nje, pengine wewe una talanta gani?
Hapo kwenye maji? Yaani kwenye vitu kwanza, kwenye vitu vya kurudisha. Sio maji. Nipo kwenye pilipili, naweza kumezea pilipili kichaa zile ndogo kama 100. Zinaingia tumboni afu tena nakurudishia. Hivi vizibo vya peni hivi nakumezea zaidi ya 20. Afu tena nakurudishia. Njiti za kiberiti nakumezea zaidi ya 20 na kurudishia.
Pengine umebahatika kusoma mpaka level gani?
Nimefika hadi chuo, nimemaliza hadi chuo.
Umesoma kozi gani?
Mazingira.
Pengine Hautegemei kuomba ajira ama kujiendeleza kwenye elimu kupitia kozi ambayo uliosoma?
Amna kutegemea, nategemea. Sema ndio hivyo, nasubiri muda. Huko naendeleza kipaji changu.
Vipi kipaji kikikua ndo elimu itaishia hapo?
Hapo sasa tutaangalia hapo maisha ya baadaye hapo mbele itakuwaje.
Na mtazamaji, tumezungumza sana, sasa ni muda wa vitendo eh? Pengine mtu akazani tunazungumza tu, kumbe kuna ukweli, na hapa yeye binafsi atatuonyesha kwa vitendo ni kwa namna gani anakunywa hayo maji na kuweza kuyarudisha. Kwanza tuambie ni kiasi gani cha maji ama lita ngapi ambazo una uwezo wa kuingiza ndani alafu ukazitoa nje?
Mimi hata lita 6 naweza kuingia tumboni, naweza kurudishia vile vile.
Kwenye kutumia hapo, pengine kuna zile zana ambazo unatakiwa uwe nazo, labda ni kifaa fulani na kifaa fulani. Wewe unatumia vitu gani?
Mimi natumia jagi tu. Jagi la maji ndo kifaa changu kikubwa, sina kingine.
Mtazamaji, naamini mimi na wewe sisi sote ni matomaso, yani bila kushuhudia kitu hatuwezi kuamini. Na hapa moja kwa moja tukamshuhudie kwanza akiwa anakinga maji hayo jagi moja na kunywa, alafu kuweza kuyatoa yote nje. Na mtazamaji, kama unavyoweza kuona maji yamekwisha kujaa kabisa. Na kama unavyoweza kuona maji yalikuwa yamejaa na jagi limeweza kubaki tupu kabisa. Maana yake ni kwamba ameweza kunywa maji yote, na hapa tutaenda kumshuhudia akiwa anaweza kuyatoa maji hayo mwilini. Na tuweze kuhakikisha kwanza ni je, ni kweli maji hayo umekwisha kuyameza au umeweza kuyahifadhi kwenye mdomo?
Da, maji sina.
Moja kwa moja tukamshuhudie akiwa anaweza kuyatoa maji hayo kutoka tumboni. Kama ambavyo mimi na wewe tumeendelea tulivyolishuhudia tukio, unawaambiaje kwa wale ambao hawaamini kwa hiki ambacho wewe unakifanya hapa, ama ni kwa namna gani wanaweza kukupata?
Cha kwanza mimi naomba kwanza waamini kama hiki kitu ambacho nafanya ni kweli, sio uchawi, sio mazingaombwe, yaani hiki ni kipaji, ni talent. Kwa jina ambalo unaweza kupatikanika kwenye mitandao ni Magoko Talent, ndio jina langu la kisanii.
Na huyo ni Magoko Talent ambaye yeye ametuonyesha kipaji chake, na moja kwa moja mtazamaji uweze ukamfollow huko kunako social platform mbalimbali ambazo utaweza kujionea kazi zake akiwa akizionyesha huko, ikiwemo ni pamoja na kula vizibo na kuvitoa na vitu vingine. Na mimi ni Suzana Alex, ulikuwa nami ambapo mimi nimeweza kukujuza kile ambacho watu wameweza kuwa wakikifanya na kuonyesha vipaji vyao vya pekee ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kuwabariki na wao kuweza kuvitambua. Maana mtu unaweza ukawa na kipaji lakini wewe binafsi ushindwe kukitambua.
Je, unasumbuliwa na magonjwa sugu, matatizo ya kibiashara, mahusiano au nyota iliyozimika? Tabibu Othman ni suluhisho lako. Tunatoa tiba asili zilizothabiti na zilizojaribiwa kwa mafanikio. Tunatibu presha, kisukari na kifafa kwa tiba za asili.
Tunasaidia kuongeza mvuto wa biashara na mafanikio kazini. Tunarejesha nyota ya bahati na mafanikio yako. Tunatoa suluhisho la kudumu kwa changamoto za nguvu za kiume. Tunarejesha amani na upendo katika ndoa na mahusiano. Tunatoa njia salama ya kupata mali bila masharti magumu. Huduma zetu ni za haraka, salama na zenye matokeo ya kudumu. Piga simu au WhatsApp 0710962552 au 0789016601. Nyote mnakaribishwa.